God gave it.
Wakati mwingine vitu vinakuwa vidogo kwa sababu hauperceive sawa sawa na Mungu anachokisema.
Sometimes things are small because you don't perceive according to what God says.
Wakati mwingine kwa sababu ya mazingira, Mungu anapokueleza kitu kikubwa unakileta kwenye level yako.
Sometimes because of the environment, when God shows you something great, you minimize it to your level.
Kumbe tumebeba majibu
So we are carrying answers
ya mateso mengi ya familia, na kwa sababu ya hayo majibu ambayo tumeyabeba, tunapigwa,
of all of our families' affliction. And because of those answers that we are carrying, we are defeated.
tunakandamizwa, tunakatishwa tamaa.
We are oppressed. We are made to give up.
Inafika wakati tu unasema kujiua kwa sababu ni dhambi, lakini kama isingekuwa dhambi ningetangulia mbinguni,
Sometimes you say, if suicide wasn't a sin, I would have done it.
kwa sababu duniani sio tena eneo la furaha.
Because it's no longer a place of joy.
Duniani limekuwa ni eneo la maumivu, limekuwa ni eneo la huzuni, limekuwa ni eneo la disappointment.
The world is a place of failure, a place of sadness, a place of disappointment.
Na kila wakati unamwambia Mungu, Mungu uko wapi?
And every time you tell God, where are you?
Anakuambia niko ndani yako na nimekupa majibu, hauelewi shida iko wapi.
He says, I'm inside of you. And I've given you the answers. You don't know where the problem is.
Mungu akamwambia Gideoni, kwa uweza ulioko ndani yako,
God told Gideon, with the might that's inside of you,
kwa uweza ulioko ndani yako, ninazungumza na wewe, kwa uweza ulioko ndani yako
with the might that's inside of you, I'm speaking to you. Through the might that's inside of you, you will reach where you're meant to be.
utafika unakotakiwa kufika.